Hali gani mtazamaji wa ASAM Online TV, karibu sana. Hii ni ASAM Sports Exclusive Interview, na leo katika exclusive interview tutaenda kukutana na mshindi wa golf wa muda wote. Huyu ni Mzanzibari halisi kabisa ambaye amekuwa akitoa ushindi mara kwa mara katika viunga vya golf ndani ya Zanzibar. Tutajua ni nani huyo, lakini jina lake nikwambie tu kwamba ni Musa Foum Haji. Utapata kuelewa historia yake, namna ambavyo ameanza golf, lakini ni kitu gani ambacho kimemsukuma yeye kuingia katika michezo hii, ukizingatia kuna kasumba nyingi sana mtaani zinasumbua vichwa vya wengi kwamba golf ni mchezo wa kitajiri. Je, yeye ni tajiri ama ni mtu tu ambaye amejitolea kuingia katika michezo hii kwa moyo wake wote? Lakini tutaenda kuangalia ni changamoto gani ambazo anakuwa wanazipitia yeye pamoja na wenzake ambao wanacheza ndani ya golf, wanacheza katika michezo hiyo ya golf. Nikwambie tu usiache kuungana nami hadi tamati ya exclusive interview hii ndani ya ASAM Sports ili kuweza kujua na kuelewa yote hayo. Nitakayekupeleka kuyaangazia hayo au nitakayekuongoza ni mimi Sport Lady wako Rehema Shaibu, Rebela jezi nambari 10 mgongoni kwangu ikiendelea kusimama imara kabisa. Basi twende pamoja tukamsikilize. Vipi hali yako?
Salama alhamdulillah, sijui na wewe.
Mi nashukuru Mungu mpaka sasa. Vipi za harakati za hapa na pale?
Salama tu alhamdulillah.
Na vipi huko katika mchezo wa golf, maana ndo ambao umetuleta hapa leo timu ya ASAM?
Ndio, mimi naitwa Musa Foum, mchezaji golf Zanzibar, na nimeanza kucheza gofu mwaka 2000 na wenzangu wengi tulikuwa, lakini wenzangu wote sasa hivi hawachezi. Wale wazee wote waliotufundisha wao washafariki. Kwa hiyo mimi nauendeleza mchezo wangu wa gofu na sasa hivi naona mafanikio. Kama juzi nimeshiriki mashindano ya CEO Seacliff, mimi ndio bingwa namba 1, overall winner, nimechukua ushindi.
Hongera sana kwa kutoka na huo ushindi. Okay, lakini hapa sasa mtazamaji anataka kujua ilikuwaje ukaingia katika hii michezo ya gofu ikiwa kuna kasumba nyingi sana mitaani kwamba mchezo wa gofu ni mchezo wa kitajiri, au na wewe ni mtoto wa mbunge kama watu wanavyosema?
Mimi mtoto wa kimaskini.
Ndio.
Historia yangu nimeanza kuona mchezo wa gofu wakati hapa Maisara. Kuna mzee mmoja Juma Sadat Haji Burhan, ndugu yake Burhan alikuwa ndo anacheza hapa. Ilikuwa sisi jioni tunakuja kucheza cheza hapa, tunakugogelea pwani. Nikamuuliza, bro, kwani huu mimi siwezi kucheza? Akaniambia unaweza kucheza, chukua jaribu. Ikawa mimi kila jioni nakuja kujaribu kucheza. Nacheza, akaniambia wewe unaweza kucheza. Nikawa nakuja kupiga piga na piga piga na piga piga, tukawa wingi. Nafika 30. Akawa anatufundisha, akanambia wewe hawa wote watakimbia, utabakia wewe peke yako kwenye mchezo wa golf. Na sasa hivi na yale maneno kweli nakumbuka, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nataka manake. Moyoni imo manake. Ehe. Kwa hiyo tukafundishwa pale, tukacheza cheza, tulikuwa wingi. Baadaye akaja Muzamil, huyu Muzamil, sasa Muzamil huyu ilikuwa tunacheza naye, Hashim. Wakaja watu wengi tunacheza nao, lakini baadaye wingi wameacha. Wingi wameacha. Kwa hiyo mimi naendeleza mchezo wangu wa gofu. Gofu ni mchezo ambao watu wengi Zanzibar hawauelewi. Lakini gofu Zanzibar ni mchezo wenye historia kubwa hapa. Hivi viwanja vya Maisara kutoka Mnazi Mmoja hospitali mpaka huku kwa Bi Fatuma kwa Karume. Huu ulikuwa uwanja wa gofu Zanzibar huu zamani, kutoka Mapinduzi mpaka 64. Kutoka 64 tena wakajenga jenga watu nyumba, gofu imekufa. Lakini gofu ni mchezo wa historia toka ukoloni Zanzibar. Kwa hiyo sisi hapa tuko na uendeleza mchezo wa gofu. Hatuwezi kuacha. Mimi nipo hapa nachukua vijana, nawafundisha fundisha hapa nao, siwezi kuacha mchezo wa gofu. Na ukiangalia gofu wanaona labda mchezo wa kitajiri. Hakuna mchezo wa kimaskini siku hizi.
Ndio.
Siku hizi hata zile stiki zake za gofu kwenye mayuzdi watu wanakuja wanatuuzia, wengine wanatugaia, wengine wanakuja kukwambia mimi ninao mkoba mzuri nyumbani lakini nipe 400,000. Mimi 400,000 sikupi, nataka njoo chukue 50,000, utaki basi. Ananiletea kwa sababu hana mtu wa kumpa. Kwa hiyo mie vile ninavyochukua na hii nafundisha watu, nachezea, tunawapa watoto wengine wanataka kuja kucheza, wengine hawataki, wanasema sasa kucheza mpira, humzalimishi mtu.
Lakini gofu ni mchezo ambao ukiuangalia hasa sana ni mchezo mzuri sana kucheza. Kwanza moja, una enjoy kabisa kwenda kucheza. Unakutana na watu ambao kwenye maisha yako hujawatarajia. Nimeshakutana na watu mbalimbali, wafanyabiashara wakubwa wakubwa, kina Mo Dewji, wingi tu, mabalozi, kwenda kucheza Gymkhana, Lugalo, unakutana nao, mnabishana mawazo, mnafurahi, anakupa business card yake, unamtafuta, anakusponsor mashindano mengine, unaenda kucheza. Huu si mchezo wa kitajiri. Mchezo siku hizi wa rika tofauti.
Na kwa upande wako kwa mchezo huu wa gofu, mtazamaji anataka kujua sasa hivi tangu umeanza kuingia katika mchezo huu, japo kwamba ni faida hizo ambazo umepata umetaja hapa, ambazo unapata kukutana na watu mashuhuri ambao hujatarajia kukutana nao, ni faida gani nyingi haswa ambazo kwako wewe unazisema kabisa hizi ni faida za golf na ndo zinazonifanya mimi nisiache golf?
Gofu. Zipo faida nyingi unapata.
Ndio.
Kwanza unapata kitu manake kinakusaidia kwenye maisha. Unaweza kupata ajira, unapata ajira, unapata vitu ambavyo vinakusaidia, unanua manake huna haja kwenda kununua. Unaweza kucheza competition ukapata manake vitu vikubwa, ukapata pesa nyingi zikakusaidia kufanya hivi, ukapata manake vitu vya ndani, furniture. Unaweza kupata competition ukacheza kuambia mimi ukitokea mshindo fulani fulani hapa mimi nakutengenezea nyumba kuanzia foundation mpaka kuwezeka. Shitokezea siku moja Sea Cliff.
Ndio.
Imetokezea mtu atokeshinda atofika age tini fulani, mimi anakutengenezea nyumba kuanzia foundation mpaka juu. Lakini ile siku zile hakutokezea mtu wa kufanya vile. Zawadi zinakuwa nyingi nzuri nzuri sana sana tena.
Umeshawahi kupata opportunity labda zile nafasi za kusafiri kwenda kimataifa kwa sababu ya mchezo wa golf?
Sasa hivi mimi nacheza hapa hapa ndani.
Ndio.
Zile sijazipata bado. Kwa Wazanzibari ni watu mmoja wagumu sana kwenye mchezo midogo midogo kama sisi hivi. Wao wanawasaidia football tu. Lakini michezo ipo mingi. Michezo ipo mingi midogo midogo ndio mchezo ambayo ni fursa. Na pengine napata mwaliko kwenda kucheza Uganda, Kenya. Sina sponsor. Sina sponsor kwenda kucheza. Kwa hiyo napiga simu nasema siwezi kuja mimi huko kwa sababu sina sponsor. Hapa hapa ndani Arusha, huko Moshi, Mufindi, kote kote kwenda kucheza huko. Sasa hiyo naomba sponsor hapa, watu wa bara wanakuchukua unaenda kucheza. Lakini nje bado sijaanza kutoka nje. Sina sponsor.
Okay. Hiyo ni miongoni tunaweza tukasema ni kama changamoto, kwa sababu siku zote hakuna kilicho kizuri kikakosa na changamoto. Na kwa upande wako changamoto nyingi ambazo zinajitokeza unaweza ukatueleza?
Changamoto zipo nyingi sana. Moja, uwanja. Uwanja tunaocheza kule Sea Cliff si uwanja wetu. Tumeomba tu kucheza na tunawashukuru Sea Cliff kwanza. Nashukuru wenye uwanja, namshukuru Elias, namshukuru Sanga, nashukuru na wenye wamiliki wa kuturuhusu wiki mara mbili kucheza, Jumamosi na Jumapili. Hapo mwanzo tulikuwa tuna uwanja, tunacheza Maisara kwenye michanga tu na kiwango chetu kilikuwa kidogo sana, lakini sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tukienda kucheza bara tunacheza vizuri sababu uwanja tunaotumia. Changamoto ya pili ni sponsor. Kama nilivyokuambia sponsor hatuna. Kama mashindano ya juzi Sea Cliff nimecheza, ametoa pesa zangu mwenyewe mfukoni. Nikwambia bei gani utasema hii pesa nyingi, dola 84 nimetoa. Washiriki wote lazima tu dola 84, dola 84, 235,000. Lakini mimi nimetoa zimerudi. Nimepata tiketi ya kwenda Dubai, nimepata tiketi ya kwenda Dubai, nimepata begi, nimepata vitu vingi, nimepata vidogo vidogo. Tiketi nimesend Dubai, mimi tiketi nitaiuza, nitapata japo milioni 1, milioni 1 na laki 1. Nitarudisha gharama zangu na pesa nyingine zitanisaidia. Kama hivyo zitanisaidia, napata kutumia, napata kufanya mambo yangu kidogo, lakini zinasaidia. Na changamoto nyingine ya tatu, unakuta manake vifaa. Ambayo vifaa vyake vinakuwa hali. Kama mimi sasa hivi standard nilocheza, sitaki ninunue vinguo hivi vibaya vibaya. Yani vinguo vyangu sasa hivi viwe vizuri, manake vipya. Unapata begi zuri, begi jipya, ukienda kucheza na watu huko wazuri wazuri, angalau begi lako linakuwa safi, linakuwa jipya, linakuwa zuri. Changamoto kama hivi nyingine, mipira vile vile. Watu wa Ulaya mimi wanakuja, tunazungumza nao, lakini wananiambia Ulaya vipo tele hivyo.
Wanakuja naambia msije kuniambia mie. Sasa wewe unatoka Ulaya unashindwa kuchukua hata mipira 30, mipira 40, mipira 100 kutia kwenye container kwa mpa mtu kaja kuchukua tu hapa. Hizo changamoto nyingi sana hizo. Nyimbo nyingi nyingi sana tena. Sasa nyingine changamoto nyingine ukicheza kuna watu kuja kuvunja moyo. Ah, unaacha kucheza mpira, wacheza mchezo wa peke yako bwana. Wewe vipi bwana wewe bwana? Au siku nyingine anakuja kuambia mamangu nyumbani, ah, yule mwanao anacheza peke yake uwanjani yule mwendawazimu yule. Na changamoto zipo nyingi sana. Wazanzibari hawaelewi, kuna mchezo hawaelewi ba wanajua mpira tu. Mchezo si mpira, hii ni michezo ya asili toka ukoloni. Ipo hii. Ipo hii gofu, kuna table tennis, tennis, squash hizo. Michezo mingi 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 ipo, lakini haina msaada wowote, hatusaidiwi.
Kweli kabisa. Na kutokana na hili ambalo umelieleza kwamba Zanzibar bado hawana ule muamko wa michezo hii mingine, wao wanaoamini ni kwenye football tu. Sasa unawaambiaje hiki kizazi cha Kizanzibari ambacho tunaenda nacho sasa hivi, au hata baadhi ya viongozi ambao watapata bahati ya kuangalia this exclusive interview ya ASAM Online TV kuhusiana na mchezo huu wa golf?
Kwanza naambia kwamba kizazi cha sasa hivi michezo ni ajira.
Ndio.
Michezo mingi ajira. Kama hii golf ishatua kwenye utalii sasa hivi. Serikali ya Hussein Mwinyi namshukuru, golf ishatia kwenye utalii. Kwa hiyo watalii wengi wanakuja kule shamba, sasa nacheza nao siklifu, unapata hichi, unapata hichi, unapata ajira, unapata ajira. Naambia vijana kwamba wasidharau mchezo huu. Kama sasa hivi kwenye utalii, watalii wengi wanakuja kucheza. Alafu manake sasa hivi golf imekuwa manake imekuwa manake ni kubwa duniani. Sasa hivi viwanja vingi vitaka kujengwa hapa Zanzibar vya golf. Itakuwa manake hakuna wachezaji gofu, hakuna wataka wafanya kazi wanaojua mambo ya gofu, hakuna, hawataki kucheza. Hawataki kucheza. Utaambiwa watu wachukue baadaye Kenya, wachukue Uganda, wachukue wapi, wachukue wapi. Sasa wewe unadharau. Ni mchezo rahisi kucheza tu. Kwenye muda wako wewe unajipangia tu saa moja, nusu saa kwa siku unacheza. Kama mimi asubuhi kila siku nacheza kuanzia saa 12:30 mpaka saa 2:30. Basi. Kwa hiyo naambia vijana bwana wasidharau michezo. Michezo hii ni ajira. Watakuja kutafuta watu baadaye hapa, utalii ushakuwa, viwanja vishatengenezwa, hakuna wachezaji. Tabakia kulalamika tu, oh, watu wanachukuliwa huko, wanachukuliwa huko, wanachukuliwa huko. Sisi hatutaki. Tunakaa vibarazani tu, tunavuta bangi, tunavuta sigara, tunachezea simu mtu masaa 7 anachezea simu tu. Mimi nauhusu vijana Zanzibar, wasidharau, msidharau michezo. Mchezo usidharau, hasa golf. Golf mchezo mzuri sana. Kwani mimi nacheza? Nimeacha kucheza basketball. Mimi nacheza basketball mchezaji mzuri tu. Na mpira wangu na viatu vyangu, nilikuwa nikicheza pale sasa hivi wa mabati. Na narusha rusha. Mimi mambo ya mechi nilikuwa sitaki. Nasema mimi nacheza golf tu. Sababu golf tayari naipenda, ni mchezaji mzuri. Shaona mbele manake. Huu ndio mchezo mzuri. Na waisha Zanzibar waje wacheze, tushirikiane kwenye mchezo wa gofu. Waje mcheze.
Okay, vijana wa Zanzibari ndio mnaaswa hivyo hapa na mshindi wa gofu ambaye ameshinda mara nyingi sana. Lakini kuna watoto au kuna baadhi ya familia, kuna vijana wanakuwa wako tayari kwa ajili ya kucheza hii michezo, ila bado wanakuwa wanapata pingamizi na vikwazo vingi kutoka kwa wazazi wao. Kwa upande wako hii ilikuwaje? Na ulituambia kwamba umeanza mchezo wa gofu zamani sana.
Kweli kweli, kuna mzee wangu mmoja yeye alikwenda kuomba watoto maskuli kipindi cha nyuma, aliniambia maskuli, kuna maskuli wakakataa, wakasema hatuwezi kupa watoto, hatutambui huo mchezo.
Ndio.
Akasema basi, akavunjika moyo, akamwambia usivunjike moyo, tutapata tujapo watoto watatu wanne, tutaendeleza hao hao kama tutavyoendelezwa sisi. Alafu manake kwa wazazi manake mtoto akicheza mchezo akili yake inakuwa inatanuka, tofauti na kukaa tu nyumbani tu, huyu kafanya huyu, huyu kafanya mtu huyu, kafanya mtu huyu. Wakija kucheza mchezo wote, wakicheza kama gofu, kama basketball, akili yake inakuwa tofauti na mtoto ambaye yuko yuko tu. Mimi nawahisi wazazi kwamba wasiweke vipingamizi, waje tutawafundisha. Sisi watu wabaya, watu wazuri. Sisi tumefundishwa wadogo hivyo hivyo.
Sasa tuta training, tutacheza. Sisi manake kama mimi naweza kuja kupata watoto wawili watatu nikafundisha, mimi sitaki siwezi kuwatoja kuwachaji kitu. Watu wengine wanaogopa, wanaona kama labda mkipeleka mwanangu ataniambia mimi nimpe pesa yule. Kwa sababu golf mimi kama sasa ni peke yangu mimi, wazee wote washakufa. Niko peke yangu ndo nacheza gofu. Kule shamba Seacliff kuna watoto Mangapwani tunafundisha fundisha wanacheza. Lakini ndio hivyo wanakuja hawaje, hawajawa serious. Kwa hiyo nikipata watoto kama wawili watatu hivi tuko serious, tutaendeleza gofu sana. Mimi na wasi wazee wasiwakataze kucheza mchezo, waje tutashirikiana nao hapa. Wasione tabu. Japo hatuna uwanja hivyo hivyo, tutacheza humu humu viwanja vya mpira tu. Maana changamoto kubwa hiyo. Wanaona kwenye michanga, kwenye nini. Ndio sisi ndio tunafundishwa. Mpaka sasa hivi manake nacheza na watu manake huwezi kuamini we. Kama juzi nimeenda kucheza watu zaidi ya 150, mimi ndio overall winner. Nimetia max nimewapita wote, hakuna hata mtu hata mmoja anonifikia zile max zangu nilizotia manake. Nimetia 65, hamna alofika 65. Watu wote kuanzia 74, 75, 76, 72 kwenda juu. Mimi na wasi wazee wasiwakataze. Waje tushirikiane nao, tucheze, tutawafundisha kama tulivyofundishwa sisi.
Kwa hata mimi nikitaka kuja hapo katika viwanja vyenu kwa ajili ya kujifunza nakaribishwa.
Nakaribishwa. Nitakufundisha hivyo hivyo. Tukisha kuanza kucheza vizuri nitakuombea kule Seacliff.
Ndio.
Nitawaambia sasa hivi tuko watu wa fulani fulani fulani, watano tushafika. Kwa hiyo nitawaambia kule wale watakubali. Kwa hiyo kila weekend tunakwenda kucheza Seacliff. Natoka hapa na usafiri wetu tunakwenda Seacliff, tunacheza kuanzia time kuanzia asubuhi saa 2 mpaka tutakaje saa 12 wenyewe. Muda wetu tu wote wa kucheza, tutacheza, tutaenjoy, tutarudi zako tutacheza.
Okay, shukran sana mtazamaji wa ASAM Online TV. Hii ilikuwa ni ASAM Sports Exclusive Interview. Na nikwambie tu kwamba utarajie na mimi kuniona huko katika golf, usitarajie tu kuniona as a sport lady. Sasa nataka na mimi nihamie rasmi kwenye golf kama ambavyo hapa nimetoka kukwambia. Basi huyu ndo alikuwa Musa Fum Haji ambaye ni mshindi wetu wa golf hapa. Mimi tu nirejee tena kukwambia hongera sana.
Asante, na nataka niongezee kitu kimoja kwamba changamoto nyingine ni sponsor.
Ndio. Ndio.
Hatuna sponsor. Kama sisi michezo yote Zanzibar, baraza la michezo linatoa ruzuku kwa michezo yote mpaka yale mabao, mazuna, manini. Lakini sasa hivi huu mwaka wa 7 tukiomba pesa barazani tunaambiwa hatuna, tunaambiwa tufanye hivi, tunaambiwa tufanye hivi. Na basi mimi naomba watu wa baraza la michezo hichi kitu wakiangalie, kwa sababu kama sisi mashindano mingi yanatokezea Lugalo. Kama mwezi wa 10 mwanzo mwanzo kuna mashindano Lugalo CDF, umefahamu? Lugalo tunakwenda hapo tunapanda boti Kawe tu. Zile zile pesa walikuwa wanatupa ruzuku ilikuwa tunatusaidia, lakini pesa zikitoka wanampa. Kuna mzee wetu mmoja chapo ndo anafuatilia, hata hafahamiki kusema ukweli. Sio kama barazani pesa zinatoka, yeye ukimuuliza anakuambia pesa haziko, pesa hatujapata, pesa tufanye uchaguzi. Mimi naomba wadau wa Zanzibar waliangalia hili swali. Tusitegemee serikali tu, tutegemee na sponsor wengine watusaidie. Wapo wingi tu, makampuni, mazalik, nani nani nani. Hichi kitu wakione manake. Wanisaidie mchezo, wasaidie mchezo wa gofu. Kwa sababu sisi gofu hatupo wingi. Kama sasa hivi ninaweza kucheza mimi peke yangu tu hapa. Mimi peke yangu. Wakija wakiniita wakinisaidia. Hasa leo kusaidia siku kukupa milioni 10, milioni 5. Ni msaada kwenda kucheza bara tu. Bara kwenda na kurudi tu. Hata laki 5 haifiki, hata laki 6 haifiki. Ukiangalia zile haramu za kwenda Lugalo kucheza na kurudi hapa si nyingi. Kwa hiyo mimi naomba wadau, serikali, wote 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 walitizame hichi kitu. Sponsor ndio tabu, hatuna sponsor. Watusaidie sponsor. Saidie sponsor, safiri, vifaa, mtu akipata huko wapi tuletee. Sio mbaya. Ndio tunakusa mchezo wa gofu. Kwa sababu mchezo wa gofu mimi siwezi peke yangu kuharamia. Lazima upate sponsor kama serikali. Serikali ndio baba wa michezo yote, baraza la michezo, lakini wewe unafika huu mwaka 7 hata kiboksi cha mipira huitu kaambwa bwana mchezo wa gofu kiboksi cha mipira. Bwana mchezo wa gofu kuna kitu hivi, kuna kitu hivi, kuna kitu hivi. Hata maana yake wao football tu, football tu, football tu.
Mimi naomba bana wadau, mimi wote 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 bwana waangalie hichi kitu. Tunataka kucheza lakini fursa hatuna. Hatuna sponsor. Wewe ukiangalia mfukoni kwako unaangalia pesa zangu hizi ndo zote hizi. Potelea mbali. Unakata unakwenda kucheza. Ukirudi hapa potelea mbali. Mimi naomba serikali tusaidie bwana. Hasa baraza la michezo, hata kama waziri wa michezo haya tusaidie. Lakini toka mawaziri wa michezo waingie, hata siku moja je kuitwa gofu tukaanza kuzungumza na waziri. Tu sio mwaka wangapi huu, tupo tu. Gofu tunaomba wenyewe, tunatafuta wenyewe, tunahangaika wenyewe. Serikali lazima ndo baba, ndo mama, itupige tafu. Tuko tuna bara serikali inasaidia sana. Nakwambia mimi ukienda Lugalo, ukienda Gymkhana, ukiangalia ile uwanja jioni time za gofu zile, vijana rika tofauti wanacheza. Sio gofu tu, tennis pia. Aka Mungu ukaa wajisikia vibaya kweli, unasema da, Zanzibar sasa michezo imekufa sasa. Hakuna sasa imekufa, yani tennis watoto kila rika, gofu kila rika wanacheza. Squash nini zile squash zile Gymkhana wanacheza zile nini cricket zile wanacheza Gymkhana. Akia Mungu unasema da, sasa Zanzibar hakuna kitu. Hakuna kitu, tunapenda tu moyoni kucheza tu. Oh, ninapenda tu lakini hamna kitu. Mimi naomba sponsor bana, sio serikali tu, watu wote bwana, kila mwenye uwezo atusaidie. Tusaidie. Kama sasa kuna mashindano Lugalo mwezi wa 10, kuna mashindano Disemba Gymkhana, mazuri tu. Ukiangalia hapo si mbali, unapanda boti tu, ukipanda boti tu, utembea hata sana Gymkhana ushafika. Unapanda boti, ukitaka kwenda Lugalo unachukua mwendo wa kasi, sio mbali. Lakini sasa unakaa bwana, unapigwa simu bwana, kuna mashindano Lugalo, basi unaangalia mfuko wako, bwana siji bwana. Aonyesha huji kucheza hapa tu. Ambaye siji, sina sponsor. Ambaye mambo yangu si mazuri. Kwa hiyo mimi naomba serikali tusaidie sasa sana, hasa kama rais vile vile, sio mbaya Hussein Mwinyi, tusaidie bana gofu. Gofu Zanzibar inakufa. Sasa msaada tusaidie bana. Sione tabu. Sione tabu. Tutaka tuendeleze michezo lakini hakuna changamoto, sponsor nini.
Na mtazamaji, hizo ni changamoto ambazo zimeendelea kuelezwa hapa kama ambavyo zimetolewa, lakini yote kwa yote hii ni ASAM Sports Exclusive Interview. Natumai umejifunza mengi sana kupitia mchezo huu wa gofu, lakini pia umepata kuzielewa zile changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikiwakumba wachezaji wa gofu, ikiwemo mshindi wetu hapa wa miaka yote Musa Fumhaji. Basi hadi hapo nikwambie mimi sina la ziada. Niliyekusogezea Sports Exclusive Interview hii kwa siku ya leo ni mimi Sport Lady wako Rehema Shaibu Rebella, jezi nambari 10 mgongoni kwangu ikiendelea kusimama imara. Lakini shukrani za dhati ziende kwa cameraman wangu Saidi pale ambaye ndiye ametufanya hapa tuweze kuonekana vizuri. Hadi muda mwingine tu nikwambie kwa heri.